Together we could be anything, anything. You and me.
So guys, we are on our way to shoot episode 2.
Yes, hello guys. The second video. Yeah, it's episode 2.
Episode 2 of where we left. Si mnajua kwenye tuliachia.
Yeah, a beautiful love story.
Yeah, our beautiful love story.
Hmm.
So tunaenda kuanzia hapo.
Mm.
Stay tuned.
Stay tuned and make sure you subscribe.
Yeah, by the way, go subscribe right now. 1, 2, 3, go subscribe.
Tunawapenda sana. Boom. Thank you.
So guys, I hope you've or yeah, welcome back, and I hope you have subscribed.
Welcome back. Yes.
We are here to do the second episode of
Our big story.
our lovely story. Niko na homa bado.
Wow, it's just so interesting and we have just, yani tuna feel poa like sharing it ni kama ukiwa na mashida ukishare una feeling.
Yeah. Bana hizi, no, we can't compare this with mashida.
Oh, not mashida, not mashida.
No, you have good news and then you want to share it.
But then that anxiety yenye mtu anasikianga like ukitaka kuambia mtu kitu.
Yeah. So tulikuwa tumefika kwa prayer partner.
Yes.
So how did we end up being prayer partners? So guys, this is what happened. Tukiwa church, I hope this video is bright enough, right?
Wow. I think iko poa.
Yeah, we are somewhere in a park.
Si mnatuona?
Kuna kaa fiti.
Yeah.
If you have ever been into this place, you already know where we are.
Yes.
So, anyway.
It's so serene and inakaa poa.
Yeah.
Kaa poa.
Anyway, without much further ado, tunasemanga hivyo?
Yeah, without a lot of rambling.
Yeah, that's a lot of rambling. Let's now get to the story. So guys, how did we become prayer partner?
Whew. Prayer partners.
So guys, this is what was happening. Church, I think this has happened to several. Okay, if you are a Christian, that is. Ka unaendanga church, mnaonanga venye wase. Actually, this method inatumiangwa sana kwa kuchagua prayer partner, sama watu watakuwa in the same group, discuss, ile ya kuandika makaratasi.
Yeah.
So this is what happened that day, that Sunday, that good Sunday, that beautiful, wonderful Sunday.
That, yes. It's a beautiful Sunday.
So what happened is, tukaandikiwa makaratasi. Unaona venye tukaratasi tudogo tunaandikwa majina za watu.
Yeah.
So wase wenye walikuwa present that day, tukaandikwa majina kwa kapepa. Na tukaratasi tukazungushwa, tukaambiwa mwenye utapick karatasi yake ndio utamwombea.
And anonymously, like haujui ni nani.
Anonymously. Usifai kuambiana. Ukipick maybe ya Mre, usiende ukiambia Mre umepick.
Usiende kusema yani.
But kama umepick yako, what you had to do is return the paper, alafu upewe Exactly.
You'll be in the second round.
So that day hivi ndivyo ika happen. Makaratasi zikaandikwa, zikiendelea kupeanwa. God answered my prayer instantly. I was there praying and then I was telling God, nataka kuwa prayer partner wa huyu.
Nipewe
To be honest, guys, I've never seen an instant miracle like that day. So
What you see in your mind, you can have it on your hand.
whatever you conceive in your mind, you can have it in your hands. Sio siku nikaambia, oh God, makaratasi ni hizi zinapitishwa, and I only desire to pray for one person. And mine too, by this time ulikuwa ushamaliza form 4.
Yeah, by then, yeah, sure.
Alikuwa ashamaliza form 4.
I was waiting for my results, right?
So yeah, you are waiting for your results. And mimi nilikuwa sasa ndio niko form 4. Yeah, class of 2016, class of 2015. Yeah, so makaratasi zikazungushwa and I'm there saying, Aki God help me. The only person I want to pray for kwa hawa wase wote tu ni Morris. And I pray to Mungu wangu akinipate. And guess what, guys? When the makaratasis were going, boom.
Boom. I got hers by the way.
And I got his.
Ooh.
That was miraculously, by the way.
Yeah.
That hiyo ili happen design.
Yeah, and then after that, two miracles tulikuwa tuna happen, by the way.
By the way, we used to have a lot of coincidences, right?
Hadi coincidences, yeah.
So after nimeshika karatasi yake hivi na nikaona, ignore that sound, kuna upepo.
Yeah.
So.
After kushika karatasi yake hivi na kuona yes, niko na ya Morris.
Sweet.
Aki ya nani.
But it was, hata mi kwangu ilikuwa like a big coincidence, a miracle.
Sijaibambika. By the way, alikuwa ashaanza kunicrush hizo masiku, unaona?
Yeah, ndio zile siku alikuwa anakuja na Bible. Kapasta pale, anakuja tukishua tushaanza, so like attention yote ina focus kwake.
And then
So lazima tu unge focus tu kwake. But then it was sweet.
but then I was ile dem wa, I'm trying hard to get. Mi manzi ungenikatia ovyo ovyo alafu niingie tu box hivi.
By the way,
No way. First of all, I have to preach. Nikwambie, the word of God says this.
Hapa kwa hii verse inasema hivi.
Yeah, so guys, I never kept my mouth shut. As in sikunyamaza. Na unajua tuliambiwa when you take that paper anonymously, usiambie mtu mwenye unaenda kuombea.
Usiseme. Usiende ukiambia watu.
Ai, mimi ni nani? Tukitoka Sunday school, I had to call this jamaa over here. Nikamwambia, mambo, mambo More.
But it was pia yani a surprise for me juu sikuwa na expect hata uniongeleshe like yani unaniita uniambie kitu.
Lakini unaimake ikae weird. So guys, nikaenda nikamwambia, unajua nini?
Yeah. Yeah.
Najua tu tumeambiana tusiambie wase wenye tunaenda kuombeana, but guys, but I mean More, I have your paper, naenda kukuombea, mimi ndio prayer partner wako.
Yeah. I can remember telling you, aki niombee nipite mtihani, I'll be praying for you now that tunaenda form 4, like oh, usome vizuri.
Upite.
Wow. Tulikuwa tunaadvisiana poa.
Aki, we used to advise each other. Oh my goodness. We used, Aki, we were that ka Christian couple.
By then.
Yani wale watu wa Yesu. You get it? Eh?
Hadi sahii bado sini
Okay, yeah. Pia sisi sahi bado we still a Christians, a Christian couple, yeah.
a Christian couple.
And we love God so much.
Yeah, so hivi ndio kulienda.
Anyway, yeah.
We are rambling. We are rambling. Anyway, so
Tumesema we are rambling. I thought you are trying to say something.
sasa after that, after tulisemeana, yeah, by the way tukaenda sasa tukaanza kunini.
So he told me that anataka nimwombee apite mitihani zake because alikuwa anangojea results. So he wanted me I pray, as in I pray for him.
For me, yeah. Ni
Apite mtihani, results zikuje zikiwa fiti. And it's something by the way I did because yani ushaijitolea kitu, nilikuwa nimejitolea. I used to pray in the morning, afternoon and in the evening for you. Imagine. Ulikuwa unaniambia kweli?
Thank you. Yeah, actually nini nilikuwa nakuombea. But
Mi hushuku by the way. I don't think kama you are for real.
for real I was praying for you. Sasa mbona uamini?
Sijui.
Mbona uamini? Unaona hauna reason, but I was praying for you.
Yeah. So he was praying for me and hapo hivyo tulikuwa tu mabeshte. So tuseme that
Yeah, actually by then hiyo kitu ilitufanya tukakuwa mabeshte sana.
tuseme hiyo now, hiyo story ya being prayer partners ilitufanya tukuje pamoja, upate we can talk, we can text and everything, unaona.
Yeah.
But then hatukuanza kutext hivo. Sasa that day, oh my God, after that miracle happened, I desired to have his phone number. But then unajua si mi ni dem, siwezi anza kwenda kumapproach nimwambie, you know what, give me your phone number.
Nipatie namba yako.
Man, so you don't do that. We don't do that in Africa, you know.
Yeah, by the way, mzungu wenye mko hapa, we don't do that in Africa.
We don't do that in Africa. We are told,
You just don't go and ask for a man ati nimekupenda, nipatie namba yako.
we are told that men are supposed to, ni anafaa approach them.
I make move.
Exactly. Yeah, ile kuna meme ingine inasemanga ati did she die, ile dem anakatianga we.
Did she die? Did you die?
But I usually say no, she didn't die, but I usually say stick to your gender roles. That is hiyo si gender role ya females.
Ni gender role, yeah.
So what happened, I used to pray, namwombea apite mitihani, and of course he did well.
Fast.
He did well, by the way. My prayers, yeah, my prayers did work.
Big man bazoo. Boom.
Like God heard me and nukapita.
Sure, amen.
So unaona ni maombi yangu ilifanya upite.
Yeah, but yeah, sure.
Na pia tuseme tu bidii yenye nilikuwa nafanya. So guys, after hapo
Hapo
Nikaenda nje ya church. Sasa si wewe after nishakwambia we ni nini, tuko prayer partner, so ulitoka ukaishia. Uliendanga ukaniachanisha hapo. So bahati nzuri nikabaki na brother yake Deno.
Akakupatia namba yangu.
Kunipatia namba hivyo. So when I was outside the church, Deno unajua alikuwa na mabeshte, walikuwa tu wanasalimiana nini nini. So nikaambia Deno, Deno akaniongelesha, akaniambia, "I heard that you're still in form 4." Nikamwambia eh. So Deno told me, nataka kukuja kukuvisit. Unaona, we plan, manze sijui wase wakimaliza form 4 shida inakuanga nini.
And like tumeshakuwa elders.
Mnakuanga tu mna feel, mshakuwa elder.
Tunaweza sasa hata
So Deno told me anataka kuja kunivisit. Nikamwambia okay, fine. Na mi nikatoka. So Deno akaniuliza, na sasa nakuja kukuvisit, I even don't have your phone number, so you should give
Actually, yeah.
me your phone number so that we can plan how we are going to visit you and everything. Juu nilikuwa narudi shule, I think the next week.
By the way, ilikuwa karibu.
Yeah. So nikampatia namba yangu and then
Pole. Naona homa inakusumbua.
yeah, but I'll be good. I'll be good.
Yeah, she'll be good in Jesus' name.
Amen.
Wacha tukuombe. Mungu Baba, tunakuja mbele zako, tunaomba uponye Vion apone homa. In Jesus' name we pray.
Amen. Okay.
Amen. Itapona.
That was unexpected, but itapona. So venye nilifika home, mi nilikuwa inaitangwa hesitant ama as in sikutaka kutext Deno wa kwanza. So I waited for him to text me, but then Deno never texted. So after around 2 to 3 days hivi, I started a conversation with Deno. Nikamsalimia, nikamwambia ni mimi nini nini, alafu unaweza nisaidia na namba ya brother yako? Hey.
Na hivyo ndio alipatana.
Na hivyo ndivyo nilipata namba yake. So nikapata namba yake. So and then after sasa nishatumiwa namba again, I was, and is it hesitant?
Hesitant. Yeah, ulikuwa unaogopa.
Yeah, I think sikuwa nataka kumtext wa kwanza, unaona? But then siku moja nikapata courage. Sasa si tuko ma prayer partners. So nilijua kitu yenye tu naweza kupigia simu nikuulize unaendelea aje, unaniombeanga hivyo, how are you doing in Christ, you know? So guys, I think you have exceeded episode 2. Let's do the next 4 minutes.
Not really.
Actually, this video will be uncut. Itakuwa the video with the least editing. Hata nikaa tuta edit, si ndio? Actually, no editing will be done to this video. It's a raw, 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 raw video. So anyway, let's continue.
Yeah. So after that, yeah.
Nikakutextingi. Alafu ulini confuse na Yvonne.
Yeah, mi nilikuwa nashangaa Yvonne. Like nilikuwa nashangaa ni Yvonne yupi. Actually hiyo time nilikuwa najua Yvonne wawili. I think wewe na mwingine. But then nilikuwa nashangaa huyo mwingine ananitext aje. But then I was sure ni wewe tu. Yeah, ile tu unajua ile, eh?
For real?
Kurefusha chat ama nini, like just kutafuta story.
Yeah, and now here the texting began. And it just didn't begin and then the relationship began. The relationship began tukienda hike.
Later. Hi.
So guys, stay tuned for part 3.
Yeah. Yeah.
Yeah, part 3, huh?
Like we after the hike sasa ndio vitu
Yeah, we made everything official, you know.
zilianza official.
Let me say official.
But then we were friends. By the time tunakuwa tunaenda hike tulikuwa kwa mabeshte.
Tulikuwa tushakuwa mabeshte, tushakuwa prayer partner, so unapata tumemeet in several occasions, so hatuogopani kama yeah.
Tumemeet occasions and especially church, by the way.
Actually, we have never met in any other occasion except for church. Yeah.
No, no, no. Ni church tu. Juu mi sijai kupata shule and
Yeah. Yeah, actually, so guys, the story is so interesting. So now I think the next episode will be the final episode.
thank you. Yeah.
Akianani, stay tuned for this. Hey, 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 hey. Anyway, I hope you have subscribed.
Penye kijana alienda akapropose. Not kupropose but aka, yeah.
Yeah. Of course you did propose. Propose, will you be my girlfriend? That is also being, that is proposing, you know.
Yeah. Yeah. Na next time sasa nitapropose sasa vizuri hadi nikuweke karing niseme, will you stay with me?
So guys, stay with you.
Will
Stay with you.
you be my My nini?
Guys, let's cut this short. Let's meet in episode 3.